Na tukiweke kichwani.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sina maneno mengi kwa sababu shekhe wangu amenipa dakika chache tu niwape wazazi wangu, wazee wangu, walezi wangu, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu na wadogo zangu pia. Nimesimama hapa kwa hekima ya shekhe wangu Ramadhani bin Malimusi. Mimi nimetokea Dar es Salaam, jina langu naitwa Shaaban. Ni darasa moja na shekhe wangu Ramadhani, amenialika katika hafla yake hii, na nimekuja sio hapa kwa lengo la kuongea, hapana, ila tu yeye katokea kunipa nafasi, basi haina shida kuichukua nafasi hii kama kuifuata sheria ya umri wao, ili mradi tuendelee kuendeleza majambo haya. Kitu cha pili, napenda kuwashukuru wazazi wote waliokuwepo katika hafla hii na wasiokuwepo, kwani wengine hawajapenda kutokuwepo katika hafla hii, lakini mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna wengine wanaumwa hawawezi kufika hapa, kuna wengine sasa hivi wanabebwa katika jeneza. Shukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho, mimi nilikuwa napenda kukizungumzia kitu kimoja kinaitwa hekima. Hekima ni kwa wazazi, hekima na kwa wanafunzi pia. Elimu hii haiwezi kufanya chochote kama hauna hekima. Hekima ndo kila kitu. Hekima inajumuisha nidhamu na adabu. Kama mwanafunzi utakapokuwa darasani hauna hekima, basi ujue wewe hauna chochote utakachopata kwa ustadhi wako, maana itapelekea shekhe akukasirikie, na akikukasirikia basi litakuwa balaa zito, balaa litakuwepo zito, kwa sababu pale unapokuwa unasomeshwa mwanafunzi, kati ya wewe na ustazi kunakuwa na malaika. Ustazi anakupa herufi alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe mwanafunzi kabla haijafika kwako, basi kuna malaika anayechukua ndo anakupa wewe, lakini endapo tamkasirisha ustazi, wewe atakuwa anakupa malaika, yani bila kukuangalia. Ustazi anakufundisha alhamdulillahi rabbil alamin, malaika anaichukua bila kukuangalia. Mwisho wa siku ndo anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila siku hauelewi, upo hapo hapo, najikalia najikalia kila siku, kutokana na nini? Hekima hakuna. Hekima tumezipoteza. Kuna kisa kimoja, kulikuwa na mfalme. Huyo mfalme alikuwa na hela nyingi sana, akawa anazifanyia starehe, yaani yeye kila siku ni kula kula na yeye. Mwisho wa siku akafutuka, yani mwili ukawa mnene, ukawa bonge ya mwili, akawa anataka kuurudisha mwili wake uwe mwembamba. Akawaita watu wake, akawaambia, jamani, mnauona huu mwili wangu? Mimi sasa siutaki huu mwili, nataka nirudi kama zamani.
Atakayeweza kufanya jambo lolote kuurudisha mwili wangu, basi tutagawana mali zangu nusu kwa nusu. Basi walikuja waganga kwa waganga, waganga kwa waganga, walimgangua, lakini mambo yalikuwa wapi? Mwili ulibaki vile vile. Kuna kijana mmoja yeye alitokea akatumia hekima tu, akampata mfalme akamwambia, wewe mfalme, wewe uona siku 5 tu unakufa. Kwa hiyo mwili wako una siku 5 tu unakufa, wewe uendelee tena kuishi duniani. Mfalme akakaa akafikiria, akawaza, huyu kijana akafikiria nini mpaka kuniambia mimi na siku 5 ninakufa, imekuwaje? Basi yule kijana akaondoka. Mfalme akawa anafikiria, anawaza. Siku ya kwanza imekatika, mfalme yeye anawaza tu. Siku ya kwanza imekatika, zimebaki siku 4. Siku ya pili imekatika, mfalme yeye kichwa chini tu, mawazo yamemjaa. Siku ya tatu, siku ya 4, mpaka siku ya 5. Mfalme sasa anasema, nyinyi jamani, watu wangu, mimi leo ndo ile siku ya 5 imefika, mimi nakufa. Kufikia siku ya 5, mwili wa mfalme ulipungua, ulikuwa kama ulivyo. Siku ya 5 imeisha, bado mfalme yupo hai. Anajiuliza, vipi wakati mimi niliambiwa siku ya 5 nakufa, siku ya 5 imeisha, basi itakuwa nimeongezewa siku 2 ziwe siku 7. Siku ya 6 imekatika, ya 7 na ya 8. Mfalme akasema, hata usimtanie wewe kijana, umenizingua, umenipa mimi pressure hata. Akamuita katika jopo la watu kama hivi, anataka kumpa hukumu. Kwa sababu gani? Amemwogopea. Kumpa hukumu yule kijana akamwambia, sawa, we mfalme, mfalme wangu, sawa, unataka kunipa hukumu, mimi sikatai, unanipa hukumu, lakini wewe mfalme jiulize, ulikuwa unaumwa nini? Mimi nilikuwa nimenenepa sana, nilitaka nipungue. Sasa hivi unajionaje? Sasa hivi nimepungua. Basi mimi nilikuambia vile kwa sababu tu uwe na mawazo upungue. Wewe umezidi kula sana starehe, ndio maana ulinenepa. Kwa hiyo kijana hapa anatufundisha alitumia nini? Alitumia hekima kumwambia mfalme kwamba siku ya 5 unakufa. Tumswalieni Mtume. Kwa nyinyi vijana mna katika maisha yetu hatuna jambo lingine lolote litakalotuongoza katika njia iliyonyooka kwa sasa hivi bila kuisoma Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe katika surati Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Kwamba wewe ulipokuwa duniani ulikuwa unapuuza aya za Mwenyezi Mungu, ulikuwa unapuuza maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa utakapoenda siku ya Kiyama utafufuliwa wewe hali ya kuwa upo kipofu. Akamwambia, mimi bwana na mke wangu hatujabahatika kupata mtoto, na kila siku tunamdai Mwenyezi Mungu tupate mtoto, lakini hatupati, hatujibiwi. Kwa nini? Kamuulize au tuombee kwa Mwenyezi Mungu kabisa tupate mtoto. Nabii Musa anatoka moja kwa moja anaenda katika pale anapoongeaga na Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, Mimi kanifata kama mimi mjumbe wako, nimekuletea taarifa, wanadai mtoto kila siku wanakulilia, lakini mbona hauwajibu? Kuna tatizo gani? Mwenyezi Mungu anamjibu Nabii Musa kwamba hao mimi nimewawekea ahadi kwamba hawatapata mtoto mpaka kinasimama kiyama, mpaka kinasimama kiyama hawa hawatapata mtoto, nimewawekea ahadi. Nabii Musa kichwa chini, anarudi katika ile nyumba, anagonga, amegonga, anatoka. Mwanaume anamuuliza yeye, Rasulullah, kuna jibu gani? Anamjibu Mwenyezi Mungu kasema, kaeka ahadi yeye, nyinyi hamtopata mtoto mpaka mnafika siku ya Kiyama. Aswali. Lakini baada ya siku mbili tatu akapita mtu. Kupita mtu alikuwa na njaa na alikuwa na safari ndefu. Akagonga nyumba ile ile aliogonga Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akagonga. Kagonga mara ya kwanza watu kimya, kagonga mara ya pili watu kimya, kagonga mara ya tatu watu wanaitikia, wanatoka. Mwanaume anawasalimia, anawatajia shida yake. Mimi hapa nina safari ndefu, nina kiu na nina njaa pia, kama kuna chakula huko naombeni mnisaidie. Yule bwana anamchukua akamwambia, usijali, jisikie kama upo kwako, kaa hapo chini upate tafuta. Anamuita mkewe amwandalie chakula, anaandaliwa chakula, yule bwana analetewa, wanakula. Yule bwana ilibidi ale tu kwa sababu ni mgeni, anamsindikiza mgeni, lakini yeye mwenyewe alishashiba. Wamekula, amemaliza. Yule bwana anataka atoe shukurani, anamwambia yule bwana, asante sana kwa chakula, lakini we sema shida yako yoyote nikuombee kwa Mwenyezi Mungu utajibiwa. Yule bwana kakaa akafikiria, kama Nabii Musa alishindwa, ndio utaweza wewe kupita njia? Ah bwana, wewe si ushakula ushamaliza shida yako, ushamaliza, mlango huo unaenda, mimi sitaki uniletee gundu hapa. Yule bwana akamwambia, mimi hapa siondoki mpaka unitajie shida yako nini, nimuombe Mwenyezi Mungu basi akuruzuku. Mara ya pili anambia, wewe bwana, wewe ulitaka chakula, mimi nimekupa chakula, nenda na safari zako, usiniletee gundu. Yule bwana anafikiria Nabii Musa mtume wa Mungu kashindwa, ndo ataweza yeye kupita njia. Basi yule bwana mwisho wa siku akamkubali, akaombewa. Zimepita siku chache, yule mwanamke anajisikia nani? Ana ujauzito. Katika pita pita zake yule mwanamke anakutana na Nabii Musa. Nabii Musa alipomwangalia akasema, kwa mwonekano huu, mama huyu ana ujauzito. Sasa ujauzito huu kaupata wapi wakati Mwenyezi Mungu alishaweka ahadi? Akamfuata akamuuliza, vipi? Sawa, mbona kama sikuelewelewi una ujauzito? Yule mwanamke akajibu, ndio, nina dalili za ujauzito. Nabii Musa alipoona vile akakimbilia moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu kuongea naye ili apate kujua kitu gani kilichofanyika. Kaenda mpaka kule, anamwambia Mwenyezi Mungu, vipi wewe uliweka ahadi afu namkuta yule mama ana dalili za ujauzito, kuna kitu gani hapa? Mwenyezi Mungu anamjibu, ndani ya dunia hii kuna wacha Mungu, kuna waja wangu wakiniomba chochote, Wakatalii kwa sababu wao nikiwaambia kitu chochote wanafanya. Wanafanya. Kwa mfano, ngoja nikupe mtihani kidogo. Nenda ufukweni mwa bahari, utamkuta mtu analitaja jina langu muda wote, analitaja jina langu, kavaa nguo nyeupe. Akikuona wewe atanyamaza. Ukienda hapo, wewe mwambie bwana nimetumwa na Mwenyezi Mungu nichukue nyama yako ya mwili. Nabii Musa katoka kule kaenda kweli ufukweni mwa bahari, na anamkuta mtu yule kwa mbali ana nguo nyeupe, muda wote dhikri tu. Ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sawa. Shida yako nini? Mimi nimeagizwa na Mola wako. Umeagizwa nini? Nimeambiwa unipe kipande cha nyama kutoka katika mwili wako. Umeagizwa na Mungu kweli? Nimeagizwa na Mungu. Yule bwana akachukua kisu, hajajiuliza mara mbili, anakata nyama yake ya paja, huku anatabasamu, huku anacheka, anakata, anamkabidhi Nabii Musa, anamwambia kama kakuagiza Mwenyezi Mungu basi mpelekei hapo. Yule bwana anaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu. Nabii Musa mwenyewe alishangaa, mbona hivi? Kaibeba ile nyama na mwili unatetemeka. Kafika mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hajafika kule, ile nyama imerudi sehemu yake katika ile paja la mcha Mungu. Nabii Musa akafikiria sasa, niende tena nikachukue ile nyama au niende kwa Mwenyezi Mungu? Nikienda kwa Mwenyezi Mungu sina nyama, nitakuwa nimehangaika. Sema acha. Kaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Kabla ya kufika kwa Mwenyezi Mungu, anasikia sauti ya Mwenyezi Mungu namwambia, nabii wangu, je, umemuona mja wangu mcha Mungu? Chochote nitachomwambia anafanya. Nabii Musa anakiri, kweli nimekubali, kuna waja wako, chochote utakachowaambia wanafanya. Basi ndio yule yule alipita katika ile nyumba.
Simameni. Walimu, walimu, walimu. Ismail bin Isa. Naam.
جميل المعاني بحلو الكلام وكل الأماني ترد السلام. جميل المعاني بحلو الكلام وكل الأماني ترد السلام. سهرت الليالي سمير النجوم أروم الوصال بخير الأنام. أروم
على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. محمد وآله. محمد وآله.
Bin Isa Mnape, huyo ndio shekhe wa wilaya ya Lindi mjini. Kwa hiyo karibu sana. Wageni wamefika hapa.
Hadithi ya Bwana Mtume. Wakala nabii, amesema Mtume, kawawa dunia arba'atul ashyaa, kwa mambo manne. Awaluha, jambo la kwanza, biilmi ulamai, elimu za wanachuoni. Athani, ya pili, biadili amrai, uadilifu wa mambo. Athalisu, ya tatu, bisahawati ahniyai, na usawa wa matajiri. Warabiu, na ya nne, bidawati fukarai, na dua za mafukara. Walaula ilmu ulamai, kama sio elimu za wanachuoni, la halaka aljailuna, basi angeangamia wajinga. Walaula sahawati ahniyai, kama sio usawa matajiri, la halaka alfukarai, basi angeangamia mafukara. Walaula duai fukarai, kama sio dua za mafukara, la halaka Walaula adili amrai, kama sio uadilifu wa viongozi, la akala bauza nasi bauza, basi watakulana wenyewe kwa wenyewe watu, kama yakulu dhibul ghanami, kama wanavyokula mbwa mwitu kondoo.
Ayati al-Qur'an, kutokana na aya za Qur'an. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati al-Ankabut, katika surati al-Ankabut, wayastajilunaka, wanakuhimiza, bil adhabi, kuletewa adhabu, walaula ajalun musamma, na lau zingelikuwa na muda, lajaahumul adhab, basi ingelikujieni adhabu. La yatiyannahum baghtatan, na itatokea kwa ghafla, wa hum la yashurun, na wao hawajui. Yauma yaghshahumul adhabu, siku itayokushukieni adhabu. Wayaqulu, wataambiwa, zuku, onjeni, ma kuntum, yale ambayo, taamalu, mkiyafanya. Wa kulla adhina bidhambi, kwa kila mmoja tulimwadhibu kwa dhambi zake. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, kati yao wapo tuliwapelekea kimbunga cha changarawe. Wa minhum, na wapo miongoni mwao, man akhadhatuhum, tuliwapelekea swaiha, ukelele. Wa minhum, na wapo miongoni mwao, man hasafna, tuliwadidimiza bil ardhi, ardhini. Wa minhum, na wapo miongoni mwao, man aghraqna, tuliwaangamiza. Wa ma kana Allahu, wala kuwa Mwenyezi Mungu, la yadhlimuhum, na kuwadhulumu, walakin kanu, lakini alikuwa, anfusahum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.
Kumbukeni pale aliposema Mola wenu kuambia malaika, inni, hakika yangu mimi, khaliqun, nimemuumba, basharan, mtu, min tin, kutokana na udongo, faiza sawaituhu, na atakapo tayari, wanafahatu fihi min ruhi, basi mpulize roho yangu mimi, faqa'u lahu sajidin, basi msujudieni sawasawa. Sajada limalaika, na akasujudu malaika kulluhum, wote, min alkafirina, akawa miongoni mwa makafiri. Qala ya Ibilisi, amesema Mwenyezi Mungu kumwambia Ibilisi, ma manaka, ni kitu gani kinachokuzuia, antasjuda, kumwabudia, lima khalaqtu, niliyemuumba, biyada, kwa mkono wangu. Qala ya Ibilisi, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Ibilisi, Kala, akasema Ibilisi, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani, nimeumbwa, min nari, kutokana na moto. Wa khalaqtu.
Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo nitakusomeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Qala Rasulullah,
Kama alivyosema msemaji, al-imtisalu al-amri, kutekeleza amri, khairun, ni bora, min suluki al-adab, kuliko kuchunga adabu. Aradtu wa ahbabtu al-yawm, nimeona nimependa katika siku ya leo, ani udhakirakum, niwakumbusheni, anil ayati al-Qur'an, kutokana na aya za Qur'an. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Al-Imran, katika surati Imran. Soma aya za Mwenyezi Mungu, ana al-laili, usiku na mchana, wa hum yasjudun, na wao wakisujudu, yu'minuna billahi, na wanamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil
Alaikum salam wa rahmatullahi iliyoje.
Alayhi salam, rehma na amani ziende juu yake. Yakulu, amesema, ma min abdihi, hakuna mja yeyote ataa Allah taala, mwenye kupewa amani za Mwenyezi Mungu mtukufu, mala mali, thumma, kisha, lam yuhati, akaa kuitekeleza, haki walidai, haki wazazi wake wawili, illa, isipokuwa, akhbaka Allah, ataibakisha Mwenyezi Mungu azza jalla, mweza mtukufu, amalihi, mali hiyo, wa adhakihi il adhaba il alim. Alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Summa aradtu wa ahbabtu al-yawm, kisha nimeona na nimependa katika siku ya leo, an udhakirakum, niwakumbusheni anil ilmi, kutokana na elimu. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa mtoto Ibn Abbas radhiallahu Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, annahu qala, hakika yeye amesema, khairu Suleimani alayhi salam, na ubora Nabii Suleimani rahma na amani zimwendee juu yake, man taallama, na yeyote mwenye kujifundisha, baba min alilmi, mlango mmoja wa elimu, liya'lama nnasu, kwa ajili ya kuwafundisha watu, utiya lahu, mtu huyo atapewa sawaban, sawabu 70 nabia, za mitume 70. Wakala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee juu yake, man jalasa, na yote mwenye kukaa, inda ilmi, mbele ya mwanachuoni, saataini, saa mbili, au akala maahu, au akala naye pamoja naye, lukumataini, matongo mawili, au samia minhu, au anasikiliza maneno yake yeye, kalimataini, maneno mawili, au mashia maahu, mtu huyo atapewa na Mwenyezi Mungu mtukufu jannataini, pepo mbili, kulli jannataini, katika kila pepo, misla dunia, mfano wa dunia, maratain, mara mbili yake. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliokuumba. Khalaqa al-insana min alaqi, ameumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ikra wa rabbukal akram, soma na Mola wako mkarimu, alladhi allama bil qalam, Mola ambaye amefundisha kuandika kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amefunza mwanadamu yule asiyojua. Wa an Ali karramallahu wajhahu, na kutoka kwa Sayyidina Ali rehma na amani zimwendee juu yake, ani nabii sallallahu ta'ala alayhi wasallam, na rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, annahu qala, hakika yeye amesema, sa'alat Jibril, nilimuuliza Jibril, an ashabi ilmi, kuhusiana na watu wenye elimu, faqala, akasema
Nijisimamisha mbele yenu liimtithali amri, kutekeleza amri, ainu ni bora min suluki al-adab, kuliko uchunga adabu. Alafu ahbabtu, nimeona nimependa katika siku ya leo, an udhakirakum, niwakumbusheni nilana hadithi nabii, kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimwendee juu yake, annahu qala, hakika yeye amesema, man sala salata, yeyote mwenye kusali swala yake, maa jamaata, pamoja na jamaa, wajalasa, na akakaa, fi halqati ilmi, pamoja na wanachuoni, wasamia kalama Allah, na akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, wa amala bihi, na akafanya kazi, atahu taala, atapewa na Mwenyezi Mungu mtukufu sita ashya, mambo sita: riziki min halali, riziki la halali, wa anju min adhabil qabr, na ataokoka na adhabu ya kaburi, wa amala bihi kitabihi, na atapewa kitabu chake,
Kufanya vitu vya haramu. Wallahu yashhadu, Mwenyezi Mungu anashuhudia, innal munafiquna, hakika wanafiki, lakadhibu, ni waongo. Ittahadhu aymanahum, wamevifanya viapo vyao, junnatan, kuwa ngao, fasaddu, yenye kuwazuia, an sabilillahi, wasifuate njia Mwenyezi Mungu. Innahum saa ma kanu yamaluna, hakika ni mabaya kufanya. Dhalika, hayo ni kwa sababu, biannahum, hakika ya wao, amanu, wameamini, summa kafaru, kisha kukufuru. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na kumtekeleza mazazi yale ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad. Ukifu amamakum, nimesimamishwa mbele yenu liimtisali amri, kwa ajili ya kutekeleza amri alokailu, kama alivyosema msemaji, alimtisali amri, kutekeleza amri, khairun, ni bora, min shurutil ghadab, kuliko kuchunga adabu. Alafu waqiftu leo, nimeona nimependa kwa siku ya leo, an uzakirakum, niwakumbusheni, anil majmua alkitaba, kutokana na mkusanyiko wa vitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqala Thalabi, amesema Thalabi, majmua alkitaba, mkusanyiko wa vitabu, allati, vitabu ambavyo anzalta, vimeteremshwa, ala almursalina, kwa mitume ya almursalina, arbaatu, ni vinne, wahia, navyo, Taurati, wa Injili, na Injili, wa Zaburi, na Zaburi, wal Furqan, na Furqan. Wa amma suhafi, ama kurasa, almanzilata, zilizoteremshwa, fahia, nazo 110, 110. Swafa, kurasa, na adhala minha, zimeteremshwa, ala Shaitha, kwa Shaitha ibn Adama, mtoto wa Adam, situna swaifa, kurasa 60. Wanaadhala minha, zimeteremshwa vile vile, ala Idrisa, kwa Idrisa, salasuna swaifa, kurasa 30. Wanaadhala minha, zimeteremshwa vile vile.
Ayi, yani liamwati, waliokufa, inda alba'th, wakati wa kufufuliwa. Wanaktubu ma, na tunaandika yale ambayo kadamu, mliotangulia, min al-a'mali, kutokana na vitendo, min khairi, ya kheri, wa shari, na shari, wa atharahum, na athari zao, ayi, yani ma sanu, yaliyosuniwa, min sunnati hasana, kutokana na suna zilizokuwa mzuri, au sayyi'a, au zilizokuwa mbaya. Wa kulla shay'in, na katika kila kitu, ahsaynahu, tumekihifadhi, fi imamin mubin, katika kitabu chenye kubainisha. Qala alayhi salatu wassalam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimwendee juu yake, lianna tasaddaqa almar'i, kwa sababu hutoa sadaka mja, fi hayatihi, wakati wa uhai wake, bidirham, kwa dirham moja, khairun lahu, ni bora zaidi kwake yeye, man yatasaddaqa, kuliko ni mtu mwenye kutolewa sadaka, bima ati dirham, kwa dirham 100.
Mja kana mwenye kutenda jambo la heri, fanima, akapata faida, au sakta, au akanyamaza, amsuiku, kutokuzungumza neno baya, fasalma, akasalimika. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi ta'ala wa barakatuh. Mwanafunzi tumemwelewa, amesoma kwa ufasaha mzuri tu. Hivi sasa mwanafunzi anaofuata Zanifa. Mwanafunzi anaofuata sasa Zanifa, tafadhali.
Almalau Alladhina kafaru, walisema wale wakuu waliokufuru, min qaumi, kwa watu wake, mahadha, huu si chochote, illa basharun mithlukum, ila ni mtu kama nyinyi, yuridu, anataka, an yatafaddala alaikum, kujipa ubora juu yenu, walau shaa Allahu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu, la anzala malaikatu, angateremsha malaika, masaina biadha, amependa basi, fi abaina, kwa baba zetu wa
Imtisalul amri, kutekeleza amri, khairun, ni bora, min turukil adab, kuliko kuchunga adabu. Arabtu wa ahbabtu liyaumu, nimeona na nimependa katika siku ya leo, an udhakirakum, niwakumbusheni, anil dunia, kutokana na dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nabiyyu alayhi salatu wassalam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu yake, ubi dunia, kuipenda dunia, la asukula shay'a, ni msingi wa kila kosa. Qala taala, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu yake, fa amma man taa, basi ama yule aliye ujeuri, jahannam ndiye makazi yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barakatuh. Waswahili wanasema kosa uchekwe ndiyo leo, kosa uchekwe. Vijana wanasema vizuri tu, huyo huyo.
Ni mwalimu huyo hapa.
Haya, moja kwa moja hivi sasa tunaipeleka
Qur'an. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye utukufu, fi surati al-Baqara, katika surati al-Baqara, wala anamikum, wakati atakapokujieni rasulu, mtume, min ihdillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, musadiku, kuswadikisha wanayo, na badafilku, kundi moja, minalladhina utul kitab, miongoni mwa wale waliopewa kitabu, kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa ala zuhurihi, na kakiweka nyuma mgongo wao, imka annau, kama kwamba la yaalamu, hakijui, thumma kasat qulubuhum, kisha nyoyo zao zilikuwa ngumu, min ba'di dhalika, baada ya kufanya hivyo, faiya alhijarat, ikawa kama mawe, au ashaddu aska, au zaidi ya mawe. Wa in wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yanayokudhuluni, min afwahihim, imekwisha fichuka, wama tukfi, chuki yao, suduruhum, katika midomo yao, akbaru kad bayyana, yanayofichwa vifuani mwao ni makubwa zaidi, lakumul ayati, imekwisha bainisheni, in kuntum taqilun, ikiwa nyinyi mtatia akilini. Ha antum ulai, hivyo basi nyinyi, tuhibunahum, mnawapenda watu hao, wala yuhibunakum, wala nyinyi hawakupendeni, watuminuna bikitabi kullihi, na nyinyi mnaviamini vitabu vyote. Wa idha laqukum, na mkikutana nao, qalu, husema amanna idha khalau, na tumeamini, addu alaikum anam, wakikutana na nyinyi wanakumieni vidole kwa chuki. Ulmutu bikhaidhukum, kukupeni kwa chuki yao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, bima ya'maluna muhit, yeye ndiye mwenye kuyatia akilini.
Itimsaskum hasanatun, na ikikupateni heri, tasuuhum, huwaudhi, wa in tusbukum sayyi'a, na ikikupateni shari, yafrahu biha, wao wanafurahi, wa in tusbukum, na mkisubiri.
Nimeona nimependa katika siku ya leo an udhakirakum, niwakumbusheni anil ayati lquran, kutokana na aya ya Quran. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surat, katika surat Dahar, alhata ala linsani, hivi ndo haji mwanadamu, hinun min ad-dahr, na zimepita zama ngapi? Lam yakun shay'an madhkura, wala kuwa mwenye kutajwa. Inna halakna al-insana, na tukamuumba mwanadamu, min nutfatin amshaji, kutokana na mbegu za uhai, na betali tukamtia uhai, fajaalnahu, na tukamjalia, samian, tukamfanya mwenye kusikia, basiran, na mwenye kuona. Inna hadainahu sabila, na tukamwonyesha njia, imma shakira, imma shukuru, imma kafura, imma kufuru. Ani najasatu qalilladhatu, kutokana na najisi nzito. Hiya najasatu hiyo ni najisi ya mbwa, wal khinzir, na nguruwe, wama tawallada minhuma, na cha kuzaliwa au wawili hao, au min ahad, au mmoja wao. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kul la ajidu, sema e Muhammad, sijakuta, fima uhiya ilayya, katika yale yaliyoteremshwa kwangu mimi, muharrama, yaliyoharamishwa, ala taami, katika vyakula, yutimuhu, tunavyokula.
Kweli wa in kana mara, japokuwa chungu. Rawahu Ibni Hibban, hadithi imepokelewa na Hibban. Wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mjumbe Mungu rehema na amani zimwendee. Adalu alal khairi mrudufu mlali kafaili kama wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ni bora min suluki ladab, kuliko kuchunga adabu. Aradtu wa ahbabtu lyauma, nimeona nimependa katika siku ya leo, an udhakirakum, nakumbusheni, anil kufuru, kutokana na kufuru. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Tauba, katika surati Tauba, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu abaakum, wala msifanye baba zenu, wa abnaakum, na ndugu zenu, auliyaa, kuwa vipenzi vyenu, in istahabbu al-kufra, ikiwa napenda kafiri, ala imani, kulikoni imani, waman yatawallahum minkum faulaika humu dhalimun, na mwenye kuchupa mipaka miongoni mwenu basi huyo atakuwa ni dhalimu.
Wa alaikum salam.
Ukiftu amamakum, nimesimamishwa mbele yenu, ni imtisalu amri, kwa ajili ya kutekeleza amri, al-ustadh, ya ustadhi, kama kala alqailu, kama alivyosema msemaji, al-imtisalu amri, kutekeleza amri, khairu, ni bora, min suluki al-adab, kuliko kuchunga adabu. Arabtu wa ahbabtu al-yawm, nimeona na nimependa katika siku ya leo, an udhakirakum, niwakumbusheni, anil hayati al-Qur'an, kutokana na aya ya Qur'an. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati al-Haqq, katika surati al-Haqq, man utiya kitabahu, atakayepewa kitabu chake, bishimalihi, kwa mkono wake kushoto, fayaqulu, na atasema.
Al-ustadh ya ustadh, kama qala al-qailu, kama alivyosema msemaji, liimtisali liamri, kutekeleza amri, airu, ni bora, min suluki ladab, kuliko kuchunga adabu. Aradtu wa Kutokana na hadithi.
Arabtu wa yaumu, nimeona nimependa katika siku ya leo anuzakirakum, nawakumbusheni anilkitabi lkarim, kutokana na kitabu lkarim. Suila Abubakar, aliulizwa Abubakar radhiallahu taala anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anil arwahi, kuhusu roho, inna takhruju, wapi inapotoka, minal ajsad, katika kiwiliwili, akna tadhhabu, na wapi inakwenda. Kala, akasema Abubakar, isabatu mawadhiha, zinakwenda sehemu saba. Ama arwahi anbiyai, ama roho za anbiya, wal mursalina, na mitume mursalina, famakala. Ama arwahi sadai, ama roho za masadai, famakala, sehemu yake jannatil illiyin, katika jannatil illiyin. Ama arwahi shuhadai, ama roho za mashuhadai, famakala fayatalu uluka misri tuyuri, mfano wa ndege, aisu shaat, kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakika wale ambao yalmuna almuhsanat, wanawatukana, alakhlaqi alhuminat, wanawake wanaojiheshimu, fi inu fi dunia, watalaniwa katika dunia, wa ahera, na ahera. Naru adhabul adhim, wana adhabu kubwa. Yauma shahadu wahi, siku ambayo watakuja kushuhudia alisinatihum, ndimi zao, wa aliyadi, na mikono yao, waljuluhu, na miguu yao, bima kanu yahmalu, kwa yale waliokuwa wakiyasema. Wailahuna yakfi, mpaka hapa inatosha. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Niwakumbusheni anil ayati lquran, kutokana na aya za Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Tusrifu zakata, ugawe wa zaka, fil asnafi thamania, miongoni mwa asnaf nane, kama qala Allahu subhanahu wa ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama sadakatu, hakika ya sadaka, lilfukarai, kwa ajili ya mafukara, wa almasakinu, na maskini, wal amilina, wenye kufanya kazi, alaiha, hiyo zaka, wal alafat kurubu, wenye kuzoesha katika nafsi zao, wafirikab, na watoto wa njia, wa bin sabili, na wenye kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, faridhatan minallahi, ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wallahu alimu rahmatullah taala wabarakatuh.
Tafidu linsan, ubora wa maneno yale ambayo yanapata faida mwanadamu. Wa adha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada kipenzi chetu Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiftu amamakum, kusimamishwa mbele yenu, biimtithalu amri, kwa ajili ya kutekeleza amri al-ustadh ya ustadh, kama qala al-qail, kama alivyosema msemaji, liimtithalu amri, kutekeleza amri, khairu, ni bora, min suruki al-arab, kuliko kutunga adabu. Arabtu ahbabtu yawm, nimeona nimependa katika siku ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qala taala fi surati Aqaf, amesema Mwenyezi Mungu katika surati Aqaf, wa min qablihi kitabu Musa, na kabla ya Injili kuwepo na kitabu cha Musa, imaman, chenye uongozi, wa rahmatan, na rehema. Wa hadha kitabu, na hiki ni kitabu, musadiqu, kilichosadikisha, lisanan arabia, kwa lugha ya Kiarabu, liyundhira allazina zalamu, ili kuwaonya wale ambao wenye kudhulumu, wa bushra, na kubashiri, lilmuhsinina, wenye moyo mzuri. Wa yauma ya'radhu allazina kafaru, na siku ambao watakapoleta waliokufuru, ala nari, kwenye moto, wataambiwa tayibatukum, mlitoa vitu vyenu vizuri, fi hayati dunia, katika uhai wa dunia, wastamta'tum biha, na mkastareheshwa navyo, falyauma tujzauna adhaba alhun, basi leo mnalipwa adhabu ya fedheha, bima kuntum.
Hawajasikia wazazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa wapi? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Kweli? Eti Fei kweli? Amezaliwa mwezi gani Mtume? Mwezi gani?
Fungu sita.
Kweli eh? Namdharau Fei, shehe mkubwa wewe. Haya, Qur'ani imeteremshwa kwa muda miaka mingapi? Miaka mingapi? Sijasikia. Mingapi? Watoto wa Mtume wako wangapi? Wako wangapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake wangapi? Wake wangapi? Wake wangapi? Mimi namtaja mmoja tu, Ummu Habiba binti Abu Sufyan. Nani tunaambia?
Aisha,
Aisha binti Abu Bakar huyo. Naam, sio? Fati
Fatima Zahra,
umekosea, mtoto wake. Hemkumbuka Fati we gwiji wake wa Mtume.
Habiba,
Ummu Habiba nzuri.
Hindu,
Hindu binti Umayya,
Zainabu.
Zainabu binti Jahshi. Jamani, hichi kizazi si cha kuletea masiara. Nitakuja na story ndogo tu nchini Afrika. Wa ajmalu minka lam tara qattu kama qad khuliqta kama tasha.
Tunachelewa wakati usije kutoka. Tunatumia nafasi hii kumkaribisha Sheikh ili afungue madrasa yetu biidhnillah. Karibu Sheikh.
Awali yote kwanza nitangulize shukrani, na sasa tunaingia katika tukio letu la ufunguzi wa madrasa. Walillahi alhamdu. Ukamilifu wa shukrani nitautoa baada ya ukamilifu wa ufunguzi insha Allah. Kwa sasa kutaletwa takbira maalum ya kuashiria jambo letu la ufunguzi, jambo ambalo ni adhimu kubwa kwenye mji wetu insha Allah. Kijana atatuletea takbira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikupongezeni sana kwa jambo kubwa, jambo adhimu, jambo ambalo kwa dunia leo linatakiwa liigwe, ni la kimaendeleo katika Uislamu. Lakini kwa upande wangu nishukuru sana kwa kunitaadhamu na kunipa heshima kubwa kuwa niko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa jengo la madrasa kwenye kijiji chetu hiki cha Navanga. Kwa kweli hii ni kata ambayo tunataraji kwa mwendelezo huu uwe ni mwanzo unaotakiwa kuigiwa katika kata yetu. Jambo la Qur'ani ni katika jambo muhimu sana, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza aina tatu za biashara zisizododa, yani zisizokosa market. Pale Allah aliposema bana billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yaqra'una kitaba Allah wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema haya akiunganisha aina tatu za bidhaa ambazo zikienda sokoni hazirudi bila ya mteja, bila ya mnunuzi. Kwanza kaanza na wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'an, lakini sana muhimu ambazo hazikosi wateja. Lakini ya pili, ya tatu ni al-infaq, kutoa. Haya wanafanya yarjuna tijaratan lan tabura, wanataraji kufanya biashara isiyododa wa dini. Sasa tunapoona vijana kama hawa wadogo wanaizungumza dini yao kwa ufasaha, huwa tunajenga mioyo tulivu kwamba hawa ndio warithi watarajiwa. Mwenyezi Mungu awabariki vijana waishike dini. Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri. Mwenyezi Mungu awajalie kila wale ambao wametoa kwenye kukamilisha jengo letu, Mwenyezi Mungu awape badali, awajalie afya mzuri. Mwenyezi Mungu awajalie kizazi chetu kiwe ni kizazi kitakachoshikamana na dini. Baada ya kusema haya, niseme jengo limefunguliwa, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu alibariki.
Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyada ma'suma. Allahumma la taj'alna fina shaqiya wala mahrum.
Allahumma taqabbal du'ana minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma wafiqna bi ikhlas niyya, Allahumma wafiqna bi ikhlas niyya, Allahumma wafiqna bi ikhlas niyya biqawlin wa fi'lin برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Katika makaburi ya Waislamu 40 ama ndani ya miaka 40. Karamatihi ala Allah, kwa utukufu wake kwa Mwenyezi Mungu. Wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Arabtu wa ahbabtu al-yawm, nimeona nimependa darasa ya leo, an udhakirakum.
Hivi sasa anaofuata Sheikh wetu, mwalimu wetu wa madrasa Ihya Ulumuddin, Ustaz.
Kinachofungamana na ule ukali wa umauti ni mada ya kuipigia mstari katika mada ambazo zinazungumzwa hapa tokea asubuhi. Basi mada hii ni moja katika mada ambayo ilipaswa ipigiwe mstari na ifanyiwe kazi. Umauti kama kichwa chake cha habari alivyosema, shiddatul maut, ule ukali wa umauti. Umauti ni kitu ambacho sisi binadamu hatuwezi kukivumilia hata kidogo. Ni kitu kikubwa chenye ukali mkubwa kabisa. Tuishike mada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, hadithu an bani Israila wala haraj, hebu simulianeni katika vikazi vyenu, mupende kuhadithiana katika vikazi vyenu. Hadithu an bani Israila wala haraj, hakuna dhambi wala hakuna tabu kusimuliana mambo ya Bani Israili. Mtume baada ya kuambia maneno hayo maswahaba wake, akawa anawasimulia kisa cha Bani Israili ambacho waliwahi kukifanya katika mgongo wa ardhi, kwamba Bani Israili siku moja walitoka wanakwenda katika viwanja vya makaburi, sehemu ambazo watu wanazikiwa katika vikazi sehemu hizo. Walipofika Bani Israili ili atutolee maiti moja tu katika viwanja hivi vya makaburi, hata yukhbira lana anil maut, ili apate kutuambia kuhusiana na ukali wa umauti. Baada ya kusema maneno hayo, wakalifanya lile ambalo wamelipanga walifanya. Mwisho wa picha wakaona kaburi fulani linacheza, alafu likajipasua katikati lile kaburi, ikisha akachomoza mtu ambaye alikuwa amelala ndani ya kaburi hilo. Yule mtu anawaambia, ya haula, enyi watu ambao mpo hapa katika makaburi haya tuliolala sisi, ma turiduna, ni kitu gani ambacho mnataka mpaka mkatoka majumbani mwenu mnakuja katika viwanja vya makaburi? Ma turidun. Akusubiria jawabu, kwa sababu ile ishakuwa amri kutoka kwa Allah subhanahu, kashawaambiwa kwamba wao wamekuja kwa ajili ya jambo gani. Akawa anawaambia, fa wallahi laqad mutu mundhu 90 sana fama dhahabat mararatu lmauti hatta kaannahu alan, mimi nipo katika viwanja hivi, nimezikwa hapa miaka 90 imepita, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa bado umauti hujatoka maumivu yake. Miaka 90 yuko ndani ya kaburi na bado hayajaondoka yale maumivu ya umauti. Ni kitu kigumu. Anawaambia, basi nakuombeni nyinyi mliokuja hapa, mtumie matendo yenu kuniombea Mwenyezi Mungu aniondoshee haya maumivu ya umauti. Kwa hiyo ni mada ya kuishika kwamba umauti ni kitu kikubwa kabisa, hatukiwezi, na iwe sababu ya kuturudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunaomba radhi kwa kuwachelewesha, kwa kuwakera, kwa namna ya mazungumzo, maanake sisi wengine walimu ni watoto kabisa, vijana, mkitutibua damu inachemka. Kwa hiyo kama tumetumia kauli ambazo si mzuri, kwa sababu mmelituchokoza, na sisi wengine kuchokozwa hatupendi. Kwanza hasa kama mimi sina ustaarabu wa kumvumilia mtu ambaye anataka kuniharibia jambo langu, hilo sina, awe mzazi wangu wa kunizaa ama awe mtu mwingine, yani kuniharibia jambo langu ambalo nimelipanga. Wenyewe wanatambua wakazi wa mji huu.
Kwa hiyo tunashukuru jamani, darasa letu limefunguliwa.